Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa NEC ambaye ni Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi, Rahma Kassim Ali amesema wataendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Umoja wa Vijana CCM katika kuleta maendeleo. Ameyasema hayo wakati akikabidhi tani 30 za mchanga kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa chuo cha Umoja wa Vijana CCM Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja.
Sisi tunazidi kumuunga mkono katika hizi ambazo mambo ambayo anayafanya, na kama alivyosema nilileta mifuko 100 ya saruji, lakini pia leo nakabidhi mchanga huo wa tani 30, lakini pia hatutosita kwamba itakuwa labda saruji na mchanga basi. Kila ambapo tutakuwa tuna uwezo tutasaidia, tutajitahidi kusaidia ili haya mambo yaendelee vizuri. Kutakuwa kuna mafunzo mbalimbali hapa, kutakuwa kuna mafunzo ya masuala ya ushoni, masuala mbalimbali ya kufundishwa namna kutumia washing machine, masuala mbalimbali ya uvuvi. Kwa hivyo watakapokuwepo hapa vijana, tunaamini na nimeomba kwamba watapewa vyeti. Kwa hivyo vile vyeti ambavyo watapewa watakwenda kuajiriwa, na naamini zile ajira ambazo amesema Mheshimiwa Rais, ajira 300,000 nyingine zitatokea hapa hapa katika jengo letu hili ambalo tayari sasa hivi tunaendelea kulimaliza, na itakuwa ni kambi ya vijana na kupatiwa mafunzo.
Naye mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Kusini Shaban Jabu Kitwana na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Makame Ramadhani Mbanja wamesema wataendelea kutekeleza ilani ya chama hicho kwa vitendo kwa kuweka miundombinu imara itakayosaidia kuleta maendeleo.
Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuweka miundombinu bora kwa vijana wetu. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa jambo hili ambalo analifanya, lakini pia tunampongeza naibu katibu mkuu vijana ambaye anafanya shughuli zake Zanzibar kwa maono yake haya ambayo anafanya. Tumekuja Dambwe miaka mingi, hakuna mmoja ambaye alikuwa na mawazo kama haya, lakini kathubutu na kazi inaendelea. Leo hii nitakabidhi gari moja ya mchanga tani 30, na kwa kuwa dadangu alileta saruji kwanza ilikabidhiwa kule na mchanga ukaja baadaye, mimi leo nitakabidhi mchanga, saruji inakuja baadaye inshallah, mifuko isiyopungua 50.
Sasa na mimi kama ni mzee wenu nitachangia gari moja na mifuko 30 ya saruji. Kama alivyozungumza bosi wangu pale, kwa sababu siwezi kumkiuka yule, saruji itafuata, gari nitachangia leo.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana CCM Taifa Abdi Mahmud Abdi amewapongeza viongozi hao na kutoa wito kwa viongozi wengine kujitolea ili kukamilisha ujenzi huo.
Sisi kama umoja wa vijana tumesema tumeanza hapa. Vijana ambao wako hapa sasa hivi wanazalisha, viongozi wanaokuja hapa wote sasa hivi hatukubali sisi kama vijana, lazima akija hapa akiondoka aondoke na zawadi. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mneki na mjumbe wa kamati ya siasa tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana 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 sana, na kama tulivyoahidi kwamba mchango wenu huu utatumika kwa mujibu ambavyo nyinyi mmekusudia. Lakini pia tunatoa wito kwa viongozi wengine ambao bado hawajafika, bado jengo hili halijaisha, lakini pia tuna malengo makubwa ya kuboresha katika maeneo mengine mbalimbali ya eneo letu hili, ili sasa wanafunzi watakuja hapa huduma zote muhimu wanazipata, lakini pia waweze kusoma katika mazingira mazuri.
Kukamilika kwa ujenzi wa chuo hicho kunatoa fursa kwa vijana kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatatoa nafasi za kujiajiri katika nyanja tofauti. Safia Hussein, ASAM Online TV.